Sifa za mtu ambaye anaweza kasema mimi ni miongoni mwa watu wanyenyekevu, kwa sababu tulisema kuna tofauti ya mnyenyekevu na mtu aliyezubaa, si unakumbuka eh? Kwa hiyo tukasema hatukufundishi kuwa aliyezubaa, tunasema habari za unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulikuwa tunatambua pale mnyenyekevu ni mtu wa namna gani. Tulianza na kujaribu kudefine, kujaribu kutoa definition ya mnyenyekevu ni nani. Mnyenyekevu ni mtu ambaye anajitambua ya kwamba yeye ni binadamu mwenye mapungufu na anahitaji wanadamu wengine waweze kumkamilisha, lakini pia anaishi na binadamu walio na mapungufu, wanamhitaji yeye aweze kuwakamilisha. Kwa hiyo mnyenyekevu tulisema anajua kwamba peke yake hawezi, anahitaji msaada wa wengine. Sasa tukawa tunachambua sifa za huyo mnyenyekevu ni nani. Kama tafasiri yake ndiyo hiyo, maana yake sifa ya kwanza ya mnyenyekevu tulisema ni mtu ambaye yuko tayari kuonywa, yuko tayari kukosolewa, yuko tayari kuelekezwa, yuko tayari kushauriwa, kwa sababu anajua ili akamilika anahitaji wengine, anahitaji wengine wamwambie hapa na hapa huendi sawa, hapa na hapa usifanye hivi. Na yani yuko tayari kwa sababu kichwani anaelewa ni yeye ni binadamu mwenye mapungufu. Tunakumbuka wakati tunaanza semina nilikwambia kuna mtaalamu mmoja yule mwanasayansi aliyesema kila binadamu kwa utafiti wake, kila binadamu, unaweza ukakubaliana nao au usikubaliane naye, alisema kila binadamu ana mapungufu yake, lakini mapungufu yeye aliyoyastaja, anasema kila binadamu ana kakichaa kake. Si unakumbuka eh? Yaani kwa mujibu wa yule daktari, jirani yako uliyekaa naye hapo sio mzima. Haleluya. Si unamuona yuko simati eh? Kimetulia tu. Siku kikicharuka ndio utasahau kama ni yule uliyemuona alikuwa anaabudu hivi. Alisema hayo ni sehemu ya mapungufu ya binadamu. Sasa yeye kwa tafasiri yake kile kitu tunachokiita hasira, yeye anasema kwa sababu una lose control tayari, wewe mindset yako inakuwa imeshaharibika, kile ndio kinaitwa kichaa. Kwa anasema kila mmoja ana kakichaa kake. Si nini nilikwambia sitaki kuyarudia ili yasitulie muda. Lakini nilikwambia alisema kila kichaa kina remote yake, ukibonyeza tu ndio utajua huyu jamaa sio mzima. Kumbe kilikuwa kimetulia tu. Lakini alimaanisha alichokuwa anataka kusema, kila mtu ana mapungufu yake. Sasa ukijua una mapungufu yako, watu wanapokuelekeza, wanapokuonya, wanapokukemea kwa mambo uliyoyafanya ambayo hayako sawa, mnyenyekevu yuko tayari kuvunjika. Tulisema sifa ya pili ya mnyenyekevu ambayo ndio tunaendelea nayo ni mtu anayefikika kirahisi. Mnyenyekevu anafikika kirahisi. Jana nilitoa mifano michache kwa watu kundi langu lile la jioni. Tukasema tunaposema anafikika kirahisi tunamaanisha nini? Tunamaanisha anakuwa karibu na mioyo ya watu. Tulitoa mifano tukasema kwa mfano, kuna wakati mwingine unakuta mtu anatafuta moto, jirani yake moto upo tayari kwenye mkaa, lakini hafikiki. Mtu anaenda kutafuta moto nyumba ya tano, unajiuliza mbona pale sasa, unaanzaje pale, unaanzaje? Maana yake yule hafikiki. Tukasema kuna watu wengine unaweza ukawa na shida kabisa, shida na tatizo, unajua huyu uwezo wa kunisaidia anao, lakini unamfikiaje? Hafikiki. Sisi watu wa mikoani, labda niulize na hapa, labda leo nitapata watu wa tofauti. Wangapi wana ndugu zao mikoani? Punga mikono. Yaani una ndugu zako mikoani? Unao? Okay. Sasa sisi kule mikoani tunaamini kwamba kila anayekaa Dar ana fedha. Mwangalie jirani yako, mwambie unazo. Kila anayeishi Dar tunaamini nani? Ana fedha. Na wakati mwingine hata tukiwa kwenye vijiwe vyetu kule mikoani, ili uonekane wa maana lazima mtaje ndugu yako aliye Dar. Ili uonekane kwenye kijiwe wewe ni mtu wa maana. Kwa hiyo unaingiza stori zinazomgusa ndugu yako wa Dar. Unasema unajua dada yangu aliye Dar, nani, yani kuwatambia wenzako kwamba una ndugu Dar. Kwa hiyo unasema baba mdogo yuko Dar, yani Dar mimi wako ndugu wengi, yupo shangazi, yupo baba mdogo, yupo baba mkubwa, alafu na kaka yangu yule yule. So unamkumbuka yule, yuko Dar. Yani unataja hivyo kuonyesha kwamba una watu ambao Tukiwa na shida yoyote, immediately wanaweza kukusaidia. Sasa kama mawazo ni hayo, alafu wewe mwaka mzima unaisha, hakuna anayekuomba buku wala jero, hakuna anayekuomba 10,000 wala tatizo lolote, hakuna anayekupigia kukulilia hali, wakati wanajua watu wa Dar wana fedha. Unajua kwa nini hawakwambii? Ni kwa sababu hufikiki. Wewe sikukuu zote zinapita, Krismasi, mwaka mpya, Pasaka, sijui nini, hakuna anayekuomba za soda. Wewe ujue huishi ndani ya mioyo ya watu. Wameshafika mahali wanakuona hufikiki.